TV kama unavyoona, mwari tayari yuko mbele pale, mwari wa Mtibwa Sugar. Ni kombe la ligi kuu ya vijana under 20 na Mtibwa Sugar umefanikiwa kuchukua mwali huyo na kuondoka naye kwenda kule Turiani Morogoro. Kama unavyoona, rais wa TFF Wallace Karia yuko mbele pale kuhakikisha kwamba anagawa zawadi kwa mshindi wa kwanza ambaye ni Mtibwa Sugar ambaye ndio bingwa wa ligi kuu ya vijana, lakini mshindi wa pili ni Mbeya Kwanza ambaye yeye ndio mara ya kwanza kabisa anashiriki michuano hii ya ligi kuu ya vijana under 20, wakafanikiwa kutinga hatua ya fainali wakicheza na bingwa mtetezi wa kombe hili Mtibwa Sugar, lakini hawakufanikiwa kuchukua, ila wameibuka mshindi wa pili. Mshindi wa tatu ni Azam FC ambaye alimtoa Coastal Union katika kugombania nafasi ya mshindi wa tatu. Kama unavyoona tayari rais wa TFF yuko mbele pale kuhakikisha kwamba tu zawadi zinaenda kwa vijana hao ambao ni Mtibwa Sugar akiondoka na mwari huyo, akiondoka na kombe, lakini Mbeya Kwanza akiondoka na medali kama mshindi wa pili, lakini Azam FC wao wakiondoka nao na zawadi pamoja na medali kama mshindi wa tatu. Mtibwa wamekuwa ni wazoefu sasa kuchukua kombe hili, wamejifanyia kama vile ni la kwao, wamepambana, wameendelea kuiweka heshima ya mkoa wao wa Morogoro, mji kasoro bahari, na hatimaye leo wameweza kulirudisha tena nyumbani kombe hili la Under 20 ligi kuu ya vijana. Ni zawadi tu zinaendelea kutolewa hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Niendelee kukumbusha Mtibwa kabla hajaingia katika hatua hii ya fainali aliweza kumtoa katika robo fainali Geita Gold, akacheza nusu fainali na Azam FC, lakini akafanikiwa kutinga katika hatua ya fainali akicheza na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza yeye alimtoa kwenye robo fainali, aliweza kumuondosha Young Africans, alimuondosha Young Africans kwenye robo finali. Mbeya Kwanza yeye kwenye robo finali aliweza kumuondosha Young Africans na nusu finali akakutana na Coastal Union ambaye Coastal Union aliweza kumuondosha Simba Sports Club, lakini Mbeya Kwanza akafanikiwa kumuondosha Coastal Union kwenye nusu finali. Azam FC yeye nusu finali alicheza dhidi ya Polisi Tanzania, lakini aliweza kumuondosha Polisi Tanzania na akatinga hatua ya nusu fainali ambapo aliweza kucheza dhidi ya Mtibwa na akaondolewa, lakini leo alicheza na Coastal Union katika kusaka ile nafasi ya mshindi wa tatu na amefanikiwa na yuko hapa kwa ajili ya kupokea zawadi. Kama unavyoona walimbwende wako mbele pale na ni picha zinaendelea, upigaji wa picha unaendelea, na hapa viongozi wa timu zote tatu wapo, nikimaanisha Mtibwa wapo viongozi wao pamoja na vijana wao, Azam FC wapo viongozi pamoja na vijana wao, lakini Mbeya Kwanza wapo pamoja na vijana pamoja na viongozi wao kuhakikisha kwamba wanavaa medali kwa maana ya kwamba wao ni washindi wa pili. Lakini Mbeya Kwanza wao hawataweza tena kushiriki michuano hii kwa sababu tayari timu yao ya Mbeya Kwanza imeshuka daraja. Mtibwa Sugar wao wataendelea kuwepo kwa sababu tayari timu yao imepanda daraja kupitia playoff mbili ambazo walicheza dhidi ya Prison home and away. Wamefanikiwa kupata matokeo ya kubakisha ligi kuu. Wana haso sana, ni takriban msimu wa tatu mfululizo Mtibwa wanajipambanua kutoshuka daraja wakicheza playoff na wamefanikiwa kupanda kuendelea kwenye kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kucheza playoff dhidi ya Prison. Na Azam nao wao wamemaliza ligi kuu soka Tanzania bara, nikimaanisha kwamba ile senior team wakiwa katika nafasi ya tatu. Kwa hivyo hii ni ligi ya vijana under 20 na imetamatika kwa namna hiyo, Mtibwa akiendelea kutawala, Mtibwa akiendelea kuwa bingwa mara nne mfululizo katika ligi hii. Na hapa wanatoa pia baadhi ya zawadi kwa upande wa mchezaji bora, lakini pia man of the match huyo ni Razak anaenda kuchukua zawadi kwa upande wa Mtibwa Sugar siku hii ya leo. Na hizo tu ni baadhi ya zawadi ambazo wanapewa hapa wachezaji, kwa maana kuanzia mwanzo wa michuano mpaka sasa. Na rais wa TFF Wallace Karia yuko pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yameandaliwa hapa basi yanatimia na yanafanyika kwa ufasaha zaidi. Ni ligi kuu ya vijana under 20 Ilifana sana, magoli yalikuwa ni mengi, mchezo ulikuwa mzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kumbuka tu ni historia imeandikwa, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye robo fainali mpaka fainali kulikuwa na maamuzi ya VAR. Ni ushirikiano mkubwa wa Azam TV pamoja na TFF wamefanikisha hili, kwa sababu haikuwahi kutokea Bongo au Tanzania kwenye ligi yetu kufanya jambo hili, lakini imefanikisha kuleta VAR na tumeshuhudia kwenye robo fainali, nusu fainali na fainali magoli mengi na matukio mengi yaliamuliwa kwa VAR. Hii ni hatua kubwa sana kwa upande wa soka letu la Tanzania. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma kamera ni Bruno Kalolela, na hayo tu ni matukio yanayoendelea katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Ilikuwa ni fainali ya ligi ya vijana under 20.